Vuta kiti ukae, hii hapa ni Kiswahili TV. Kaa tulia kabisa ili uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi siku zote tunaziweka hapa na tunazimwaga hapa ili uwe wa kwanza kuzipata hizo taarifa, si ndio? Sisi tunaitwa Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa, inaitwa Arusha. Jiji fulani hivi la wadudu, si kama nimekosea. Sawa, msininukuu vibaya. Anaitwa Simon Mr. Code 133 Get Finest mwenyewe kabisa. Niko hapa kupatia taarifa mbalimbali, lakini get to know right now ni kuhusiana na issue ambayo pia nilikuwa na scroll kwenye mtandao wa Instagram na nikakutana hii moja ya kitu ambayo pia imenishawishi ni kuhusiana na tamthilia ya Jua Kali. Unajua wengi mimi nikisemea tamthilia ya Jua Kali naelewa kabisa. Main director wa tamthilia hii tunamfahamu ni dada yetu, lakini pia kuna wengine watoto 2000 huko ni mama yetu. Umeona kuna ni shangazi yetu pia anaitwa Lamata. Umeona? So huyu Lamata amejaribu kufanya mapinduzi kwenye upande wa tamthilia kwa sababu imekuja kuaminika sasa hivi tamthilia ndo vitu ambavyo vinaenda sana. That's why tunaona tamthilia zimekuwa nyingi sana. Big shout out kwake kabisa. Kama anatazama video hii, hongera sana Lamata kwa kuendelea kufanya Bongo Fly, I mean Bongo Movie inaonekana on top. Nataka kusema Bongo Flavor like serious. Sawa, ni humo tu kama weusi wanavyosema. Lakini issue hii ya tamthilia ya Jua Kali ni kuhusiana na ubadilishwaji wa characters au wahusika walioko kule ndani, umeona. So kuna huyu hapa jamaa, yeye anasema jua limekuwa la kawaida sana, kuna mambo yamepungua kabisa, na akaweza kuwa mention wale watu ambao pia wamefanya jua limepungua, yani jua limekuwa sio kali tena. Wa kwanza au watu wa kwanza ambao pia amewa mention ni Bill pamoja na Eva. Tunafahamu Bill pamoja na Eva kwenye tamthilia ya Jua Kali wana mahusiano, walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Bill ambaye alikuwepo alikuwa ni Romy Jons, umeona. So ikawa hapo kashikashi na nini, akabadilishwa akaletwa mwamba mwingine kabisa. So inaonekana kama yule mwamba hajafiti kwenye nafasi ya Bill kuonesha yale mahaba ndindindi kwa mwanadada Eva, umeona. So amemaliza kusema hivyo. Lakini pia mwingine ni Stella pamoja na Felix. Unaona, tunafahamu kwenye tamthilia ya Jua Kali Felix ni mtoto wa Mzee Madevu, umeona. Lakini pia Stella alikuwa ni mke wa Mzee Madevu, lakini Felix akatoka kimahusiano na mama yake ambao pia ni mama wa kambo, tuseme hivyo, kwa sababu Stella alikuwa ni mke wa baba yake, umeona. So zile kashikashi kwenye mji wa Mzee Madevu ni hatari sana ukiangalia kule ndani. So huyu jamaa inaonekana kabisa hajafurahia kuondoka kidogo au hii sekaseka ya Stella pamoja na Felix kama vile kupungua kwa namna fulani. Lakini pia kitu kingine ambacho pia amekizungumzia ni kuhusiana na mahusiano ambayo pia yalikuwa yanaonekana ndani ya tamthilia ya Jua Kali ya Frank pamoja na Maria, umeona. Frank pamoja na Maria walikuwa kwenye mahusiano ambayo ni kashikashi, Maria na mambo yake mengine mengine huko, ingawa ndo anaitwa church girl, ni mtu fulani hivi wa dini dini, lakini ana mambo ngaa sana, yani mambo ni ya kutosha sana. So hapa na hapa, hapa na hapa, mara hawa hapa Maria akabadilishwa akawekwa pale Lulu, umeona. So baada ya kuwekwa vitu vingi sana vilizungumziwa and get to know. Sasa hivi watu kama vile wanaona kama jua mbona linakuwa la kawaida sana, sio kali kama ambavyo wengi walivyokuwa wanadhania, kutokana na ubadilishaji wa hawa watu au hawa characters mbalimbali ambao pia wamekuwa wakitulia katika hii tamthilia ya Jua Kali, umeona. Unadhani kubadilishwa kwa hawa watu labda kumeleta madhara yoyote, au kwako ambao pia unaifuatilia tamthilia ya Jua Kali kuna namna fulani hivi kama umekosa uhondo? Weka comment yako hapo chini, afu mimi nitakuja kupita nayo baadaye kidogo baada ya wewe kuweka comment yako. Hii hapa ni Kiswahili TV, usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare.